Uhali gani msikilizaji wa Mess FM Radio mahali popote pale ulipo, karibu tena siku ya leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019, pia ni mwezi wa 10 huu bwana, inakuwaje? Ni saa 1 na dakika 30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Karibu katika kipindi cha Imani Halisi kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchungaji Emmanuel anazungumzia Kanduru, anakuwepo ndani kwa ajili ya kuweza kuongoza na kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, mafundisho neno la Mungu pia yanakuwa yanahusika zaidi katika kipindi hiki cha Imani Halisi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Amri Matthew, naomba tuungane pamoja na mchungaji humo ndani kwa ajili ya kuweza kuanza kipindi hiki na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo ameweza kuiandaa kwa siku ya leo. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Habari bwana mjengoni, si tu buheri wa afya, sijui habari ya Nakayaya,
Habari nzuri za mjengoni hapa. Na kayaya kuzuri.
kona ya mbwa.
Najua hapa nikimaliza unataka kutuletea rubaza kimataifa. Nisikia Taifa Star.
Hey,
Amefanya mambo ya ajabu.
Mungu mwema sana manake.
Tatuambia baadaye kidogo.
Sawa, naam, karibu sana na wasikilizaji walikuwa na kumisi tangu Jumamosi iliyopita mpaka leo katika kipindi cha Imani Halisi. Najua kuna vingi ambavyo umeviandaa kwa siku ya leo. Karibu.
Asante sana, nashukuru wasikilizaji wangu. Ninawasalimia katika jina la Yesu mahali popote mlipo, katika kipindi chetu kizuri cha Imani Halisi. Naomba tushirikiane. Pigie simu na jirani yako, mwambie Mchungaji Kanduru yuko online. Tutaongea pamoja, tutaombeana, tutashauriana, na utapiga simu baada ya mahubiri. Utapiga simu 0744003322 au 0693332216. Namba zetu za Mesi FM zile, unaweza ukapiga simu au ukatuma meseji kama una shida, unahitaji maombezi, unahitaji ushauri, una swali lolote, tutakushauri, tutakusaidia, tutakuombea. Kipindi hiki kimekuwa baraka sana kwa muda mrefu. Nimeona watu wengi wanakuja, wanashuhudia, wenye matatizo wanaponywa kutoka vijiji mbalimbali, wengine wenye magonjwa sugu, Yesu akiwaponya. Nategemea na wewe usiku wa leo utakwenda kuponywa na kuwekwa vizuri. Basi naomba tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Tunaenda kuangalia na kutafakari neno lako. Naomba achilia Roho yako Mtakatifu atutembelee, gusa maisha ya watu na kuwaponya katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe wangu usiku wa leo ninataka niende kuzungumzia Mungu anakuita uingie katika ushirika wake. Mungu anakuita uingie katika ushirika wake. Mungu anakuita uingie katika ushirika wake, kutoka Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Tutaangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu ambaye aliitwa na yeye. Nitarudia, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Pia tunaweza tukaangalia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 3. Na tuelewe, tuanzie mwanzoni. Lile tulijualo tangu mwanzo tunalisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama kwa mikono yetu, tulilolipapasa kwa habari ya neno la uzima. Mstari wa 2, na uzima huo ulithibitika, nasi tumeona, tena tumeshuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirishwa kwenu. Mstari wa 3, hilo tuliloliona na kulisikia twalihubiri nanyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana na Yesu Kristo. Na huyu twaandika ili furaha yenu itimizwe. Nataka tukazungumze, Mungu ametuita tuingie katika ushirika wake. Katika kitabu cha Wakorinto, Paulo mtume anaweza kutuonesha kuwa tunaitwa, wanadamu wote wanaitwa ili tuingie katika ushirika wa Mungu. Tangu mwanzo Mungu alitamani binadamu wote tuwe na ushirika na yeye. Alihitaji ushirika. Kitu kilichomfanya Mungu atuumbe binadamu ni kwa sababu Mungu anapenda ushirika. Mungu anataka ushirikiano. Mwanzoni alimuumba kiumbe anaitwa Lucifer au malaika wa nuru. Sasa Lucifer aliasi, leo ndio anaitwa Shetani. Baada ya kuasi akamfukuza Mungu, akaamua kwa hiari yake na mapenzi yake afanye uumbaji mwingine, na ndio maana akamuumba binadamu. Ukisoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27, Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yaani Mungu anahitaji ushirikiano, fellowship kati ya binadamu na Mungu. Na Mungu anajisikia vizuri tunapokuwa tunafanya ushirikiano naye. Anataka tufanane naye. Na alipofanya huu uumbaji, ukisoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Mwanzo 1 mstari wa 31, baada ya kumaliza uumbaji wake, Mungu ana maneno pale amesema. Mungu anasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu alipoumba anasema akaona ni chema, kila kitu ni chema. Kwa hiyo binadamu tuliumbwa tukiwa vema kabisa, hatuna tatizo, hatuna shida, hatuna magonjwa, hatuna mateso, hatuna njaa, hatuna umaskini, hatuna ufukara, hatuna vita, hatuna mamango, hakuna masemango, hakuna kitu kibaya. Mungu alituumba tukiwa safi. Lakini sisi binadamu tumekataa ushirika wetu na Mungu. Sisi binadamu tumekataa kufanya ushirika na Mungu. Mungu anahitaji ushirika, alafu sisi tunaondoka katika ushirika na Mungu. Binadamu anamkimbia muumba wake, alafu Mungu anajisogeza awe karibu na Mungu na binadamu, lakini binadamu yeye anakimbia. Bwana, usiombe kukataliwa. Kukataliwa ni kitu kibaya. Sasa Mungu anampenda binadamu, alafu binadamu anamkataa Mungu. Kwa hiyo Mungu bado anatupenda, Mungu anatuwazia mema. Tulipoendelea kumkataa Mungu, matokeo yake ni nini? Matokeo ni matatizo. Matatizo ulio nayo, shida ulizo nazo, ni kwa sababu umemkataa muumba wako. Ndiyo, ni kwa sababu umemkataa muumba. Kama ungalimrudia Mungu, hayo matatizo na shida ulizo nazo Mungu angaziondoa. Na afurahi anapokuangalia kukuona unaendelea kuteseka. Mungu ajisikii vizuri kukuona unaumwa. Mungu ajisikii vizuri anapokuona unalala njaa. Mungu ajisikii vizuri anapokuona unashindwa kusomesha watoto wako. Mungu ajisikii vizuri anapoiona ndoa yako imevurugika, familia yako ina matatizo, umefukuzwa kazi. Mungu ajisikii vizuri. Na ndio maana anatamani kurudisha uhusiano ili ayatengeneze. Yeye sio anashindwa kukutengenezea, kukuondolea ulionayo, lakini tatizo wewe umekataa uhusiano. Na kushauri usiku huu, mrudie muumba wako, fanya mapatano na muumba wako, njoo kwa Mungu wako, mgeukie Mungu wako, ataondoa matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, Mungu anaonesha matatizo binadamu baada ya binadamu kutenda dhambi. Anamwambia mwanamke atazaa kwa uchungu. Mstari wa 17 anamwambia mwanaume ata miiba na michongoma iko juu yake na atakula kwa jasho. Wanaume tunafahamu tunavyoenyeka, tunafanya kazi ngumu, mapato ni madogo, wakati mwingine stress mpaka zinatuondoa duniani.
Ni nini tatizo? Tatizo binadamu tumekataa kukaa na Mungu. Tulipomkataa Mungu, Mungu ametuacha. Ndio maana tunafanya kazi, matokeo ni madogo. Ila ushauri na ombi Mungu anataka, mrudie Mungu wako, mgeukie Mungu wako, njoo kwa Mungu wako, acha njia zako, acha mambo yako. Ukimgeukia na Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ondoa yote na kumrudia yeye. Na unapomrudia yeye katika Mwanzo 3:15, Mungu amesema uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Sasa anaposema uzao wa mwanamke, tafsiri yake wanawake wengi walikuwepo kutoka Adamu. Walipita wengi, akina Sara na wengine wengi tu. Na akatokea katika nchi ya Israeli mwanamke mmoja anaitwa Mariamu au Bikira Maria. Huyu mwanamke akazaa mtoto pasipo mwanaume. Mungu alitabiri bustani ya Eden kuwa mwanamke atazaa mtoto, na huyu mtoto aliyezaliwa na mwanamke anaitwa Yesu. Sasa huyu Yesu ukimkubali ukaingia ndani yako, hayo matatizo yako yanaondoka. Ukimkataa utaendelea kuteseka na huna jibu na huna cha kufanya, hata kama ukawa mjanja. Uzao wa mwanamke, sasa uzao wa mwanamke ni Yesu, atamponda nyoka kichwa. Nyoka ni shetani. Sasa anapokuambia utamponda kichwa, maana yake utawala wa shetani utaharibiwa. Ndio maana nimekuja kukuhubiria katika imani halisi. Najua watu wengi wamekuhubiria, wamekuambia mambo mengi, lete pesa tutakuombea, sijui tutakutabiria, sijui tutakufanya nini, ila mimi nakufundisha. Naposema imani halisi, nakupa kitu halisi live. Tatizo la msingi wetu sisi wanadamu ni bustani ya Eden tulipokataa dhambi, tulipotenda dhambi, na dhambi zako ndio zinazotusumbua. Yamkini hapo nyumbani kwako nyumba umeizindika, na wewe unafikiri hiyo nyumba yako ulivyoizindika, chupa hapo mlangoni umeweka, irizi unazo, unafikiri hizo vinaweza vikakusaidia. Ndugu yangu, mimi nataka nikushauri, hivyo ndio vinakusumbua, vinaleta matatizo. Geuka tu. Ukija kwa muumba wako ukaviondoa hivyo vitu, matatizo yataondoka. Na hivyo ndivyo vinavyosababisha wewe hulali vizuri usiku, ndoto mbaya, majinamizi, mikosi na balaa. Nataka usiku huu mgeukie Mungu wako. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Nataka nisikilize message kwanza. Kama unahitaji tuombe na wewe, tumesema unaweza kunitumia message 0744 00 33 22 au 0693 33 22 16. Unaweza ukapiga simu kanieleza shida yako, niko online, nitakuombea, nitakushauri. Unaweza kupiga simu au kaandika message. Naomba sasa endelea, halafu nifanye maombi na ninyi.
Sawa, asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel Kandulu kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo. Kikubwa ni kwamba kama ndio kwanza kabisa unafungua redio yako, kipindi hewani ni Imani Halisi kila Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Anaitwa Ashura Adini kutoka kule Mtina, kijiji cha Nyerere. Anasema mamangu anasumbuliwa na matatizo ya mguu, anaomba mchungaji muombe mama yake.
Okay.
Kwa hiyo sawa, piga simu yako mndani kama una lolote, una shida, unataka maombi, lakini kama pia una ushauri unaweza kupiga simu, tukaweza kupokea vizuri tu mndani. Kwa hiyo ajitahidi wale ambao wanapiga simu watume ujumbe mfupi wa kupiga simu kufuatana na yale ambayo yanazungumzwa mndani. Kwenye laini sema kuna msikilizaji hapa. Hello? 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 Okay, sawa. Hello? Naona naye pia hayupo tayari. Sawa, nimeona. Anasema huyu Yesu tumkubali kama Mungu. Anasema tumkubali kama Mungu au kukubalije? Nauliza swali. Kwenye laini ya simu kuna msikilizaji hapa. Hello? Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina sana. Mimi nimemsikiliza Mchungaji Kandulu mafundisho yake ya imani.
Ndio.
Mimi nilikuwa ninaomba tu shauri kwake kwamba sisi wengine tunapenda mafundisho lakini tuko mbali na kanisa lake na Kayaya hapo, na lengine tawi lake liko Masonya, nani Kibaoni Masonya pale. Sisi tuko Nambalapi huku. Kwa nini mtumishi wa Mungu asije akafungua tawi lengine huku? Maanake Wakristo tuko wengi, tunaenda na yani tunatumia muda mwingi, unapopata nafasi ndio unaenda mjini labda na Ndembo. Ndio hivyo. Kwa nini wasije wakafungulia na sisi tawi huku tukaendelea kutufundisha moja kwa moja kuliko kuwa unatufundisha tu kwenye redio kwa siku moja moja hiyo? Amina.
Asante sana kwa swali lako. Pia nafikiri yupo mtumishi wa Mungu hapo anaangalia naye anatafakari namna gani ya kuweza kukufikia huko. Sawa, asante jumbe wako mfupi mwandishi wa msingi sana mndana. Kama una swali lolote piga simu na tuweze kujadiliana kile ambacho ameweza kukisikiliza hii leo katika kipindi cha Imani Halisi. Mara moja tu kwa wiki, nazungumzia Jumamosi. Unapata nafasi ya kuweza kubarikiwa. Kama una shida unapiga simu uombewe, na kuna watu wanauliza maswali hapa, uangalie namna kuweza kupeleka huduma kule Nambalapi.
Okay. Huyu wana Mbalapi, nitakupa Masonya, nitakupa namba yangu ya simu.
Masonya hii.
Wiki ijayo naweza nikaja nikaangalia tujue jinsi ya kufanya. Namba yangu ya simu naomba sasa hivi usinipigie nikiwa studio, ila baada ya kuondoka studio unaweza kunipigia 0688 12 86 58, 0688 12 86 58.
Nambalapi.
Wiki ijayo nitakuja, naomba nipigie nikujua unaitwa nani, ili napokuja nijue wapi nitafikia.
Anaitwa, anasema anapata vizuri sana bila mawimbi. Anaitwa Kalo au Babake Mele pande za Kuleka za Moyo. Pia nimeona ujumbe wako, lakini kuna mtu anaitwa, anatoka kule Nakapanya, anaitwa Hamisi Chumvi pande za Nakapanya. Mchungaji anasema mke wangu anaumwa sana tumbo, naomba muombee.
Sawa, tutaomba. Kuna mtu wa mguu, nakumbuka wewe mtu wa mguu, wewe usitoke katika redio yako, tutafanya maombi. Na huyu amesema nini? Tumbo.
Huyu tumbo mke wake anasema anasumbuliwa.
Haya, kuna mtu wa huyo tumbo, mwingine mguu,
Na huyu anaitwa Baba Neema wa Kigamboni, yeye anasumbuliwa na jino pia, anahitaji maombi ndio.
na jino. Sawa,
Lakini Kasimu Mwanyali yupo daraja mbili anasema nasikiliza kipindi cha Imani Halisi. Sawa, anaitwa sawa. Sasa ndugu yangu pia kwa ujumbe wako ndani, lakini jitahidi utume ujumbe ambao unaendana na kile ambacho kipo hewani kwa muda huu pia. Sawa, dakika 48, dakika 12 zimesalia mchungaji kuweza kukamilisha kipindi chetu cha Imani Halisi. Lakini Isa Mrope anasema Yesu asifiwe. Anasema yeye ataokokaje wakati kitabu hajashika? Anauliza namna hiyo kwamba yeye ataokoka vipi wakati kitabu hajakishika.
okay. Sasa Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sio lazima ushike kitabu, umesikia. Na ndio maana nimekuhubiria hapa. Kwa kuwa umesikia, sasa imani ya kumwamini Yesu inakuja kwa kusikia. Sasa kama umesikia, unatakiwa umwamini, alafu ndo utajifunza sasa.
Sawa, asante sana. Pia kuna mwingine yupo na Ndembo anasema pia anasikiliza, yeye anasumbuliwa na jino, hajataja jina lake naye pia. Sawa, nafikiri mchungaji muda mrefu ataingia kwenye maombi. Kwa kama nambari ya simu inasumbua moja, basi unaweza kujaribu namba nyingine ambayo ni 0744 003322 na nyingine pia 0693 332216. Kama hujaelewa unaweza kupiga simu na mtumishi wa Mungu hapa pia akaweza kukuombea kwa kile ambacho unasumbuliwa nacho.
Kama una shida au una swali lolote, kuna wengine wanasoma Biblia hawaielewi.
Hawaielewi.
Kwa hiyo nafundisha, hamna shida, tutakusaidia. Hiki ni kipindi chako, ni kwa ajili yako.
Sawa, kwenye laini ya simu kuna msikilizaji naona naye anajaribu jaribu tena kupiga simu. Baba mchungaji, tunashukuru sana kwa mahubiri pamoja sana. Anaitwa Abia. Sawa, nitakurejea Abia kwenye laini ya simu leo.
Naongea na Daudi kutoka Mkwanda. Huwa anasumbuliwa sana na kiuno alafu na mgongo.
Karibu Daudi. Kiuno na nini?
Mgongo.
Mgongo. Sawa, basi bila shaka mchungaji anakusikiliza vizuri.
Nimekusikia, tutafanya maombi, usitoke katika redio yako.
Sawa, asante kwa simu yako Abia kutoka Kalanje, anasema anakusikiliza vizuri tu baba mchungaji hapa ndani. Kwenye laini ya simu halo. Ndio, naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi nina Mirasa, nakaa Mtina.
Ndio.
Na shida ya huyo mchungaji.
Shida gani? Au na shida na mawasiliano?
Nikupe namba yangu 0688 12
Ngoja kwa.
06 06 88 12
Haya. 06 88 12
86.
Naona labda huyu tumtajie namba mwishoni ili uweze kuishika vizuri, aweze kushika vizuri asipoteze. Sawa. Dakika 50 na baba mchungaji, nashukuru kwa mahubiri, anasema hivyo, ana tabia lakini amesi chumvi pande za Nakapanya pia. Sema mamake pia anaumwa ugonjwa wa wazimu. Vipi mchungaji, nikimleta kwako anaweza kupona?
Yesu hashindwi chochote.
Mama anasema
Ukimwamini Yesu, Yesu yeye ni mponyaji wa kila jambo.
ndio. Kwenye line ya simu, halo. Naam, naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaungana
Karibu.
mimi nasumbuliwa na mguu,
Ndio.
nikicheza mpira huu mguu yanapita masaa kama mawili unaniuma mguu,
Ukicheza mpira?
nikikaa masaa mawili unaniuma mguu.
Aha, basi sawa, mchungaji atakuombea hapa ndani.
Tuko online, usiondoke kwenye redio yako, mwishoni nitafanya maombezi.
Haya, poa poa.
Sawa, asante sana kutoka huko uliko. Na kuna mwingine hapa, sawa, huyu wa chumvi Hamisi yupo kule Nakapanya. Sema mamake anasumbuliwa na wazimu, kwa hiyo bila shaka akimleta tu mambo yatakuwa vizuri.
Yesu hashindwi chochote.
Kwenye line ya simu, halo.
Halo mtangazaji.
Salama kabisa, naongea na nani?
Naongea na msenge.
Karibu.
Kitanda hapo.
Karibu.
Halo.
Nakusikia, endelea.
Nasema hiyo hivi. Mimi wangu anaumwa macho, utanisaidiaje hapo?
Shida ni kukuombea tu, kisha mpata Yesu, Yesu anaponya chochote. Yesu ni yote ndani ya yote.
Naomba basi msaada.
Tutaomba, usitoke kwenye redio yako, utaweka mkono kifuani baadaye.
Naomba nimweke mama au nijiweke mwenyewe?
Kama uko jirani unaweza ukamweka, au kama hauko basi unaweza ukaweka kifuani kwa niaba yake, alafu Yesu anaenda kumponya.
Haya, poa.
Aya, asante sana. Kwenye anaitwa Yuzo, yupo Kitanda, anasumbuliwa na mbavu, anasema pia watu wengi anasumbuliwa na mama. Anaitwa Mr. Senjele, yupo Kitanda, lakini anasema mama yangu ni mgonjwa wa macho, namsaidiaje? Sawa, kama ambavyo umesema hapa ndani.
Tutaomba sasa hivi.
Tunaelekea kwenye maombi. Kwenye laini ya simu, halo.
Za leo
Salama kabisa, naongea na nani? Na unapiga simu kutoka wapi?
naongea na Ashura Dini kutoka Mtina.
Karibu Ashura.
Babangu anasumbuliwa na macho.
Ndio, bila shaka mchungaji atamwombea macho.
Tutaomba sasa hivi. Kama una kitambaa basi nataka hicho kitambaa nimuombee, alafu utakwenda kumgusisha. Au kama una kanga, utaenda kumgusisha tu kwenye macho baada ya kufanyia maombi.
Asante. Laini nyingine hapa kwenye laini ya simu, halo. Hello. Sawa, asante pia kwa simu yako mchungaji, kazi njema hapo mjengoni. Anaitwa Kasimu Anyali, yupo daraja 2 kule, lakini anaitwa Sefu Chalamanda. Sefu Chalamanda kwa ujumbe wake wa ndani, lakini anaitwa Arifa. Arifa yeye anamuuliza mchungaji, baba yangu anaumwa ugonjwa wa kifafa, utanisaidiaje? Sawa, atakujibu mwishoni. Kwenye laini ya simu, halo. Naona pia katoweka huyo. Dakika 6 zimesalia kuweza kukamilisha, na naona hata sasa tuingie kwenye maombi kwa ajili ya watu ambao wamepiga shida mbalimbali, na kuna wengine pengine wamekosa nafasi ya kuweza kupiga, kwa hiyo anaweza kana nafasi pia kuweza kuombewa.
Okay. Naomba wale ambao hujapata nafasi ya kupiga simu, wewe ni mgonjwa, ugonjwa wowote, HIV, kansa, TB, miguu, mikono, macho, kiuno. Naomba sasa, nataka tuende kwenye maombi, lakini nimesema kinachosababisha haya yote, tumemkataa Mungu. Uhusiano wetu ni mbaya. Kwanza utanifuatisha sala ya toba. Hii ni sala ya mapatano, kurudi katika uhusiano na Mungu, alafu baadaye nitaomba. Naomba nifuatisheni maneno haya mahali popote. Ni sala ya toba ya wewe kutubu dhambi zako, kumrudia Mungu wako. Sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimeharibu uhusiano wangu na wewe. Leo natengeneza uhusiano. Yesu nisamee, ulikufa kwa ajili yangu, ninakurejea katika jina la Yesu, amen. Sasa utaweka mkono mahali panauma, Kama ni mwili mzima utaweka kifuani, ila kama ni macho utaweka mkono usoni, utaona kuna kitu kinatokea. Kama ni mguu weka mkono kwenye mguu, kama ni kiuno weka katika kiuno, kama ni tumbo weka mkono tumboni. Na kama ni mgonjwa wako yuko mbali, unaweza ukachukua kitambaa au nguo alafu ishikie mkononi. Wakati naomba utaishikia hiyo nguo, alafu usimgusishe mtu yoyote, kamvalishe mgonjwa wako. Na kipindi kijacho utanipigia simu kunipa ushuhuda nini Yesu amekifanya. Ngoja tuombe sasa. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, umenituma katika kipindi cha Imani Halisi kuwafungua waliofungwa na magonjwa na mateso na maonevu ya mapepo na majini na nguvu za giza. Katika jina la Yesu ninaangusha falme na mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho. Ninaangusha nguvu za magonjwa na mateso. Ninavunja vunja na bomoa magonjwa ya kila namna, roho za uwete, roho za uziwi, roho za upofu, kwa jina la Yesu. Viuno, miguu, mikono, matumbo, kifafa, wenda wazimu, kwa jina la Yesu ondoka. Achilia akili zake, achilia fahamu zake, achilia macho yake, achilia mwili wake uliyemtesa, nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na iachilia nguvu ya Mungu ikasambae kwa kila msikilizaji mahali popote alipo. Nguvu ya Mungu imguse, upako mguse, uponyaji mguse. Kama alikuwa na tatizo lolote likapate kutoweka na kuondoka kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, upako unatembea, nguvu ya Mungu inatembea juu yako, uwezo unatembea, miujiza na maajabu inatembea katika jina la Yesu. Aliyekufa amefufuka, yu hai. Ile mamlaka iliyomfufua Yesu kutoka katika kaburi, sasa unafufuka, sasa unafunguliwa, sasa unaondoka katika magonjwa na mateso. Ndiyo sasa anza kuona, anza kuona, anza kusikia, anza kusema. Kama ni bubu, anza kusema, tamka sasa kwa jina la Yesu. Ziwi pate kuondoka, wete waanze kuinuka kwa jina la Yesu. Inuka kutoka ulipo kwa jina la Yesu. Wenda wazimu ukutoke, mapepo yote ya kichaa yamtoke mtu huyo, tumbo limtoke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni ukimwi, HIV kwenye damu zake kwa jina la Yesu. Baba, takasa damu, takasa damu, ondoa magonjwa kwenye damu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulipigwa fimbo 39, achilia uponyaji kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iwe juu yako, upako uwe juu yako, uponyaji uko juu yako. Yesu waponye watu hao, Yesu waponye watu hao. Bwana Yesu naomba waponye, Bwana Yesu naomba waponye. Na iachilia nguvu ya uponyaji kote kote, mahali popote alipo msikilizaji, katika jina la Yesu. Uwe mzima, nguvu ya Mungu ikutembelee, na leo kalale usingizi ambao hujawahi kulala katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya maombi na maombezi hayo. Kama una ushuhuda na unahitaji ushauri zaidi, unaweza ukanipigia au ukanitumia message, na yule aliyeniambia namba lapi 0688 12 86 58. Narudia 0688 12 86 58. Napatikana na Kayaya, kona ya Mbwa. Unapotoka huku mjini.